Yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie.
Sasa nyumba moja.
Jamani, tafadhali naomba tuelewane, tuko nyuma ya muda, sasa hivi ni saa 7, tunataka tuanze huduma ya ibada.
Iheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa, wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, aseme sasa. Kuna mtu ambaye ana kipingamizi katika kusanyiko hili kwamba sio halali watu hawa wasiunganishwe? Ninaona ukimya, nitamke maneno haya: anyamaze milele.
Amen.
Sasa ninyi wawili leo ninaenda kuwaagiza mjibu sasa, jibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Duncan,
Naam.
una kipingamizi chochote usimuoe Lucy leo?
Hapana.
Una kipingamizi?
Ndio.
Lucy, una kipingamizi chochote kwamba leo tuishie tu hapa hapa tutembee na tukale ubwabwa, maisha tembee? Hapana. Bado msimamo wako ni ule ule tu. Ndio. Haya bwana. Haya, sasa kama Duncan na Lucy wamekubaliana hivi mpaka sasa, mimi ninaendelea kutamka maneno haya. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Ninaomba bwana harusi utamke maneno haya ukifuatisha: nashuhudia kweli kwamba, nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi.
sijui pingamizi lolote, sijui jiji ya mimi.
Wewe nani?
Mimi Duncan Ali Mwandinoka.
Kuunganishwa katika ndoa na
Lucy Moses Dominic.
Kuunganishwa katika ndoa na, rudia maneno yangu, kuunganishwa katika ndoa na,
Lucy Moses Dominic. Kuunganishwa katika ndoa na Lucy Moses Dominic.
haleluya. Amesema hana pingamizi. Lucy, kama alivyotamka mwenzako ndivyo ambavyo nawe kwa hiari yako utarudia ninavyosema. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia ya kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi yoyote dhidi ya mimi Lucy Moses Dominic
kuunganishwa katika ndoa na.
kuunganishwa katika ndoa na Duncan Ali Mwandenuka.
Bwana Yesu apewe sifa. Lucy, ukizungumza unazungumza kwa sauti sauti kidogo. Ninapenda niweze kumuuliza bado bibi harusi maswali haya. Lucy, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako anayekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, namkubali.
Je, utampenda na kumfariji
Ndiyo, nitampenda na kumfariji.
na kumheshimu
Ndiyo, nitamheshimu.
na kumtunza katika ugonjwa na katika afya,
Ndiyo, nitamtunza. Nitamtunza katika ugonjwa na katika afya,
na kuwaacha wengine wote
na kuwaacha wengine wote.
ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Nitadumu na yeye katika siku ambazo nitakazoishi.
Amina. Nirudi kwa bwana harusi Duncan. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako,
Ndiyo, namkubali.
awe mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, namkubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza
Ndiyo, nitampenda, kumfariji na kumtunza
katika ugonjwa na katika afya?
katika mgonjwa na katika afya.
Uko tayari kuacha wengine wote ukidumu na yeye siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, niko tayari kudumu naye katika siku zote nitakazoishi.
Haleluya. Uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika mchana huu wa leo tumeshuhudia vijana hawa wawili Duncan pamoja na Lucy wakitamka maneno haya kama ushuhuda na ahadi mbele ya kusanyiko hili pamoja na mbele zako. Baba Mungu wa mbinguni, tunakutukuza kwa sababu imekuwa hatimaye, jina lako litukuzwe. Tunakuja kwako sisi tulio wadhaifu wa dhambi, unatujua jinsi tusivyostahili mbele zako. Mwanadamu wakati wote tu amepotoka, mawazo yake ni machafu, maneno, matendo ni machafu. Ninaomba kama uishivyo, kwa kuwa ni mtakatifu mno, nasi tu wa dhambi, ninaomba nipate kuungama kwa ajili yangu, kwa ajili ya wanandoa hawa na kusanyiko hili. Samehe makosa yetu.
Amen.
Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu tangu tukio hili lilipokuwa likianza mpaka sasa umeendelea kusimama na kulishikilia. Tunakushukuru kwa sababu wamekubaliana kuishi katika maisha matakatifu ya ndoa. Katika ndoa hii ambayo wewe mwenyewe tumekualika uwe pamoja nasi hapa. Nami Baba Mungu wa mbinguni, kama walivyoapa na kuwekeana maagano, wamefungamana kila mmoja kwa mwenzake, ninaziomba baraka kutoka juu ukaziweke juu yao.
Amen.
Ninawaombea amani na furaha katika maisha yao wanaenda kuyaanza leo.
Amen.
Ninaiombea ndoa hii ikawa yenye mibaraka tele. Mungu wa mbinguni ukaambatane nao tangu sasa hata siku zote.
Amen.
Na zaidi ya yote, baada ya maisha haya hapa duniani, ndoa hii ikafaulu kuingia katika uzima wa milele.
Amen.
Baba Mungu wa mbinguni, ninawaombea afya njema.
Ninawaombea mibaraka ya pekee wanapoinuka, wanapoketi, wanapoondoka, wanapokuwa mahali popote, ukiwa pamoja nao ukaendelee kuwapatia yaliyo mema.
Amen.
Kwa kuwa wewe ndiye muasisi wa ndoa, ukadumu kuwa mshauri wao, ukiwasaidia na kuwapatia hekima yote, ili ndoa hii ikawe yenye kufanikiwa sana.
Amen.
Ukaifanye nyumba yao kuwa kielelezo cha uwepo wako, maisha yao yote yakaendelee kukupendeza wewe. Mara nyingi mwanadamu anapofanikiwa ana tabia ya kukusahau. Ninawaombea wasikusahau wewe ambaye uliwaunganisha. Walikuja wawili, lakini sasa si wawili tena, bali ni mmoja. Ninaomba wakambatane pamoja nawe. Unapokuwa ukibariki mibaraka mbalimbali, bariki uchumi wao. Lolote wanalofanya kwa mikono yao linalokutukuza wewe, ukaongeze baraka zako.
Pengine tena mibaraka ya uzao kwa neema yako kwa kadri utakavyo,
Na wanapofanikiwa wakumbushe kurudisha vilivyo vitakatifu kwako. Wapatie watoto waume na watoto wa kike, ili wakawe furaha na shamra shamra katika ndoa hii. Na kwa mibaraka hii ndivyo ukaendelee kuwafanya kuwa wamoja siku zote za maisha yao.
Amen.
Wafanye kuwa watumishi wako waaminifu watakaotumika kwa kazi yako pia. Baba Mungu wa mbinguni, ukiwapo wema wowote wapatie watoto wako hawa. Ikiwapo mbaraka wowote katika hali yoyote ya maisha haya, wapatie sawasawa na mapenzi yako. Usiwaache, ukawalinda na kuwatunza tangu sasa hata utimilifu wa dahari. Tumeomba mibaraka hii ikawe juu yao, usiwaache, usiwapungukie, ukawape hekima na maarifa tele, na ndoa yao ikawe mfano, kila mmoja anapotazama ajifunze yaliyo mema na kuishi na kuboresha ya kwake, na ukatukuzwa kupitia maisha yao. Kwani hivi ndivyo ambavyo tumeomba. Ninaomba na kuamini na kushukuru kupitia jina lako Yesu le Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Wanasema sale sale maua, shida zetu wenyewe tunazijua. Mwenzako kamoyo kangu kadogo, kukurupuka kanashindwa. Hakuna manati bila kipato, bila ya wewe nitashindwa. Macho yangu ninafumba, sitamani mwingine, na penzi langu sio tundakang'ata mwingine. Ado ado, tunajikongoja tutafika. Domo macho, ukaribu wetu kama mapacha. Ado ado, tunajikongoja tutafika. Domo macho, ukaribu wetu kama mapacha. Anameremeta, kasura kake kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa, tumbo joto amevimba. Suti na shera kama masiara, harusi imefika, sina papara ubachera, jiko nimevuta, kiziwi kweli asiki na kipofu waoni, mikuwa kwako sijuti, utamu kisogoni, litunze penzi langu mama, maji kubwa nisije kuzama. Ado ado, tunajikongoja tutafika, domo macho, ukaribu wetu kama mapacha. Ado ado, tunajikongoja tutafika, domo macho, ukaribu wetu kama mapacha. Anameremeta, kasura kake kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa, tumbo joto amevimba. Anameremeta, kasura kake kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa.
Kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa.
Fundi Kila Family na London.
Leo hii mimi nimepata mume, inanibidi niondoke nyumbani kwenda kuanzisha nyumba yangu mimi Luiza Mbutu.
Mangasae
Hayawi hayawi mbona yamekuwa, haolewi mbona kaolewa. Hayawi hayawi mbona yamekuwa, haolewi mbona kaolewa.
MCD Victor Mkambi Professional Carbonari Mama Pendo
Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea.
Mudi Pang Atlanta Maska
Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri baba yangu kuonana majaliwa. Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri mama yangu kuonana majaliwa. Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri ni shangazi kuonana majaliwa. Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Aya kuolewa, kuolewa.
Wazushi
Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri ni wajomba kuonana majaliwa.
Mwaloni
Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Dada ulinizoea mimi leo nakuaga. Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri ndugu zangu kuonana majaliwa.
Juma Msurvivor
Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri kaka zangu kuonana majaliwa.
Mudi Muzungu
Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Aya kuolewa, kuolewa. Aya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea.
Mansur.